Sura yake inabadilika. Yaani ile hali yake ya kutizama, kama alikuwa anakutizama katika hali ya kawaida, akalegeza macho hivi. Nikamwambia, mbona unataka kulala? Akaniambia hapana, sio kulala. Na hiyo hapana sio kwamba nataka kulala, hakunijibu muda huo. Ilimchukua muda kidogo, kama dakika moja hivi. Alafu ndio akatoa maneno, sio kwamba nilikuwa nimelala. Kuna mambo fulani hivi. Nikajiuliza hapa, huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo tulivyoendelea kuongea, nikaonyesha hali ya wasiwasi. Alinishika tena mkono. Aliponishika mkono, ile hali ya wasiwasi niliyokuwa nayo ikatoweka, ile furaha ikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mimi ni rafiki sana wa watu na nimetokea kukupenda. Na mbali na kwamba mimi nimekupenda, lakini kuna wengine ambao wamekupenda zaidi ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamuuliza, kina nani hao? Akasema kuna wazee ambao wamekupenda sana. Na nataka nikusimulie haya, ila nitakapoanza kutoa neno langu la kwanza, iwe ni siri, siri, siri. Nimeeleweka? Iwe ni siri, siri, siri. Usije ukamwambia mtu. Umeshanijua nilivyo. Yaani mpaka hapo umeshanijua nilivyo. Usije ukamwambia mtu, si mkeo, si rafiki yako, si nani. Na utatujua wengi. Utatujua wengi. Lakini kwenye hili eneo utakuja kufaidika sana. Nikamwambia na wasiwasi na hiki kitu. Kaniambia hapana. Tutafanya biashara ya madini mpaka utashangaa. Kila mtu ukanda huu wa Ifakara atakushangaa. Akaniambia jioni tutakutana. Saa hizi naomba uondoke uende kwenye shule zako, jioni tukutane. Tukakutana kwenye saa 10. Akaniambia nataka ufike mahali ninapoishi. Nikaenda nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake akafungua mlango. Mlango ulikuwa umefungwa. Akafungua mlango nikaingia. Nilipoingia pale ndani kuna sofa moja na baadhi ya viti na kitanda. Ni mtu mzito sana, lakini anaishi maisha ya kupanga. Ana majengo mengi sana hapa mjini, siwezi kutaja. Lakini yuko kule Ifakara, anaishi katika nyumba ya kupanga. Pale ndani nilipoingia kulikuwa na vitu, kuna particles kama chumvi, si chumvi na matone ya maji. Akaniambia karibu ukae. Nikakaa. Alinishika mkono kwanza nikakaa. Baada ya kukaa akaniambia, nashukuru umefika. Sikutegemea kama ungeweza kufika nyumbani kwangu, lakini umekuja. Nashukuru sana. Akaniambia basi kwa haraka, kwa sababu tuna mambo mengi na wewe uko kazini, kuna kitu inabidi tufanye. Nikamwambia kitu gani?